Na imani haina mjadala. Katika zile aina mbili za maarifa ambazo leo nitaendelea nazo, tuliona kuna maarifa yanayotokana na ufunuo wa neno la Mungu, lakini pia tulisema kuna maarifa yanayokuja kwa mwanadamu kupitia milango mitano ya fahamu. Na nisema katika milango mitano hii ya fahamu ndiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakijibidisha katika ulimwengu huu kutafuta elimu za aina tofauti, lakini pia kupitia milango mitano hii inafunua kwamba yuko Mungu aliyefanya mambo ya aina fulani katika maisha yetu kulingana na yale tunayoyaona, tunayoyagusa, tunayosikia na tunayoyanusa. Lakini isema milango ya ufunuo ya maarifa yanayotokana na neno la Mungu yenyewe msingi wake kwanza tunatangulia kuamini kabla hatujaona. Na hiyo ndio tofauti kubwa. Na Mungu ametumia milango hii mitano ili kukufanya wewe hata kama una moyo mgumu wa kuamini, yumkini pengine kupitia milango mitano hiyo uweze kufunguka kwa sehemu kwenye ufahamu wako. Amen. Kwa hiyo nilisema somo hili nitakapokuwa ninakaribia kulihitimisha, kuna vitu pia vitakavyoambatana au kuna ibada ambazo zitaambatana na somo hili la imani. Nilisema pia ikiwepo ibada ya ubatizo wa maji mengi na ibada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Nilisema jambo la kwanza ni lazima tufundishane vizuri imani ni kitu gani. Lakini pia tuliona katika mfululizo wa masomo yetu namna ambavyo Mungu ameweka kipaumbele sana katika imani. Na ndiyo maana tuliona pia andiko moja kwenye Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema mpumbavu amewaza moyoni mwake hakuna Mungu. Na kwa nini Mungu alianza na ujumbe huu kupitia mwandishi wa kitabu cha Zaburi? Maana yake mpumbavu ni mtu ambaye hata kama kuna vitu anaviona vinatoa tafsiri kabisa kwamba Mungu yupo, yeye moyoni mwake anajizima data kana kwamba Mungu hayupo. Lakini pia ninaamini miongoni mwetu sote ambao tumepata nafasi ya kuendelea kushiriki hizi ibada, kuna jambo ndani yako linaumbika. Kwa hiyo na nilisema imani siku zote ilikuwa ndio alama ya wale wanafunzi wa kwanza wa Yesu. Katika wale wanafunzi wa kwanza wa Yesu ambao pia miongoni mwao nasi katika kizazi hiki tukaja tukairisi imani hii. Sasa lazima pia tuone wale wenzetu wa nyakati zile walipomwamini Kristo waliona matunda ya imani ya aina gani katika maisha yao. Kama pia ilivyo leo, hata wewe kwako unayepata nafasi ya kushiriki ibada hii, ukiweza kuelewa vizuri somo la imani, matunda ya imani kwako yataonekana. Na nilisema watu wanaozingatia kukielewa hiki ambacho ninakileta kwao, wakifanikiwa kukipractice na kukiishi, kuna vitu vitafanyika.
Amina.
Nilisema pia atakayetia bidii katika kuelewa hili ambalo ninamshirikisha, kuna watu pia uchumi wao hautakuwa kama jinsi ulivyo, watafanikiwa na watakwenda mbele kwa kasi sana.
Amina, amina.
Lakini wale ambao watachelewa kuelewa watakutana na madhara. Lakini pia yako mambo kadhaa ambayo tunapozidi kumwamini Mungu, Mungu anayathibitisha katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuweza kulielewa jambo hili, kwa sababu Mungu ameweka kipaumbele chake katika imani. Na nilisema andiko la msingi lipo kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6. Hebu naomba usome hapo Elia nabii. Ebrania 11 mstari wa 6. Nataka tuanzie hapo mtumishi wa Mungu, kisha tusonge mbele. Haleluya. Ebrania 11 mstari wa 6. Nataka tuangalie mstari huo. Hebu naomba soma, umeandikwaje?
Waebrania 11 mstari wa 6.
Ndiyo. Lakini Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ehe.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Maandiko yameandikwa hivi: wale wamwendeaye Mungu lazima waamini Mungu yupo. Alafu kisha ni kina nani? Miongoni mwao upo wewe mtumishi wa Bwana. Amen. Lakini pia katika mfululizo wa somo letu tuliangalia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza tuliona imani ni nini. Tuliona imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amesema. Sasa watu wengi kuitikia kile ambacho Mungu amesema, na nilisema shida ni ya Wakristo wengi walioko duniani. Yesu alisema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali pamoja nami. Unaposoma Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa 5 kushuka pale chini. Sasa ili pia tuweze kumwona Mungu, Mungu anachokihitaji kutoka kwetu ni utiifu. Na ndio maana pia lipo andiko kwenye kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 18. Anasema tukitii tutakula mema ya nchi. Kwa hiyo Mungu aliyeweka kipaumbele katika imani, ajua imani tukiishika vizuri lazima ilete matunda. Kwa hiyo mchana wa leo ninaomba Mungu akusaidie kuelewa hiki ambacho ninakileta kwako, ili Mungu afanye jambo katika maisha yako, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tulisema utii ni somo kwenye sehemu ya 10 kuja kwenye ibada kulingana na wakati ambao tumekubaliana. Na nilisema watu wengi wanahitaji Mungu afanye mambo mengi makubwa kwao, lakini Mungu anapowatazama anaona bado kwenye kiwango cha utii wako chini sana. Kwa hiyo Mungu alisaidia kanisa ili tuweze kumwona Mungu, lazima tufanikiwe katika hilo eneo. Amen. Lakini pia tukaja kuangalia utendaji. Kazi ya Mungu ili iweze kwenda mbele inahitaji watu watakaojitoa sadaka na kuitoa miili yao kama dhabihu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo utendaji, nilisema unatoa tafsiri. Sisi kama kanisa tukiwa tunawakilisha kazi ya Mungu duniani, na nisema kazi ya Mungu duniani ndio serikali ya Mungu ambayo ameiweka duniani. Na tukaja kuangalia andiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Paulo mtume anasema na mtu atuhesabu hivi kwamba tu watumishi wa Kristo na ni mawakili wa siri za Mungu katika ulimwengu huu. Tulisema ni kusikia. Kusikia inategemea kiwango chako cha kufundishwa. Nisema pia ninaweza nikawa ninakusikilizisha maneno haya ya imani, lakini bado pia Ibilisi anaweza akatumia mawakala kukusikilizisha maneno yenye kuichanganya imani yako ili usimpokee Bwana. Na kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 4, Mungu anapoongea na Musa, Musa anamwambia maneno haya: licha ya kwamba Bwana amesema utafanya ishara na miujiza, lakini watu hawa hawataniamini. Kama ambavyo pia leo Ibilisi anaweza akatengeneza mazingira ya wewe kutokumwamini nani? Kristo. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alilijua jambo hili. Unaposoma pia Yohana sura ya 14, anawaambia wale wanafunzi wake wamwamini yeye wala wasifadhaike katika mioyo yao, kwa maana alijua anakwenda kuandalia mambo ya aina gani. Kwa hiyo ili tufanikiwe katika jina la Yesu lazima tumwamini Mungu 100%.
Amen.
Kinyume na hapo hatuwezi tukapokea majibu kutoka kwa Bwana, mtumishi wa Mungu. Kusikia ni jambo la msingi sana, na ndio maana mchungaji anaposimama na kuhubiri Anapopokea maelekezo kutoka kwa Mungu akayaleta ndani ya kanisa, yanahitaji utendaji. Ule utendaji, vitu vinavyoonekana vinathibitisha kwamba hawa watu ni kweli wako mahali hapa wanaifanya kazi ya Mungu.
Amen.
Na jamii inayotuzunguka wanasema hakika wale watu ni watu wa Mungu, kwa sababu kuna mambo ya kimungu watayaona katikati yetu. Kanisa, tunaenda pamoja?
Amen.
Kwa hiyo tukaja kuangalia andiko hili Warumi 10:17, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo pekee. Biblia inathibitisha hivyo. Kwa hiyo tukaja pia kuangalia Ibrania 11:1, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na tukasema imani maana yake ni kuwa na matumaini. Na tuliona Adamu alivyotolewa kuto kumwamini Mungu, maana yake tafsiri yake aliingia kutegemea akili zake na akaja akakwama. Lakini bado Mungu kwa rehema na kwa huruma zake akatengeneza mpango wa kumrejesha Adamu katika hali ya kumtegemea Bwana. Pia kama jinsi ilivyo leo, tunakutana mahali hapa, tuna mahitaji ya aina tofauti na majibu yetu yapo kwa Mungu, si kwa mwanadamu.
Amina.
Unahitaji Bwana aibariki kazi yako. Unahitaji Bwana akufungulie milango. Yamkini pengine hauna kazi. Unahitaji Mungu afanye jambo. Yumkini pengine ni binti au mwanaume. Unahitaji Mungu akupatie mke wa kufanana na wewe. Sawa na maandiko yanavyosema, nitakupatia mke wa kufanana na wewe, si katika sura au si katika maumbile.
Amina.
Lakini je, unapoendelea kujifunza katika imani na utakapofundishwa namna ya kuomba na kujenga msingi wa neno kupitia imani, na ukumbuke kupitia imani neno linaweza kuumba. Imani yako ikoje? Unawezaje kuumba? Ili pia tuendelee kumtumikia Mungu, lazima pia tufundishwe namna ya kutamka maneno katika imani, ya kuweza kuumba na vitu vikatokea katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa kumbuka, wakati Mungu anaumba ulimwengu, aliumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana.
Amen.
Kwa hiyo tukaja kuona kipengele cha pili, aina mbili za maarifa. Aina mbili za maarifa hizi, andiko la msingi ambalo tulisimamia, tuliangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 7. Nitarudia kusoma maandiko haya. Anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu iwe katika hekima. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, ambao wanabadilika. Anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile ya hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Haleluya.
Amen.
Hii hekima ambayo Mungu anaizungumzia tofauti kabisa na watu ambao wanaitawala dunia. Mungu aliachilia kipawa cha imani kwa Wakristo wote duniani, wakikaa vizuri, wakafundishwa katika hiyo, wanaweza wakafunua mafunuo ya siri kupitia maombi na Mungu akafanya vitu kwao. Na ndio maana pia tumeona imani ni uhakika, bayana ya vitu visivyoonekana tukitarajia pia kuviona. Na nilisema imani inazaliwa, nilisema imani inakuwa, nilisema imani inaishi. Huko mbele tutakwenda kujifunza kielelezo chetu ambaye ni Yesu Kristo, namna alivyokuwa, namna alivyoishi na namna ile imani ilivyotapakaa dunia nzima. Na ndio maana pia nilisema Mungu anapoazimu kulipanda kanisa katika mtaa fulani, lazima pia ujue Mungu anazamiria kanisa hilo ni lazima lishinde na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi ya Mungu inaposimama haijawahi kukwama. Sasa wale watu ambao Mungu anawaandaa lazima wapikwe kupitia neno la Mungu, waamini, Na ibilisi asipate nafasi ya kuwayumbisha ili wakapoteza muujiza, kwa sababu huduma inaposimama lazima iachilie majibu kwenye maisha yako brother. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Yeye ataonekana kwetu kwa matendo ya imani. Kama ni watoto watafanya vizuri shuleni baada ya kuwa wameombewa, ni kupitia imani.
Amen.
Kama katika biashara yako kuna mashambulizi ya nguvu za kipepo, kupitia imani unapoomba, neno la Mungu ni nyundo, linasambaratisha kila wigo.
Amen.
Kwa lazima pia tuamini. Imani inapozaliwa lazima ichipue na matendo. Na hekima hii Mungu anasema aliwaficha watu wa kidunia. Ndio maana mtu ambaye hajaokoka, asiyejua utamu wa wokovu, hata akipita huko nje hawezi akajua sisi tunafaidika na nini. Sana sana tu kwa ujinga wake ataona kama tuko kakundi fulani hivi tunapoteza muda. Hiyo nilikataa kwa jina la Yesu. Hatupotezi muda, tunamtumikia Mungu aliye na majibu brother. Kwa pia hata wewe uliopo katika hili eneo, ukikaa vizuri katika imani, yale unayahitaji Mungu atafanya.
Amen.
Kwa sababu Mungu huwa analithibitisha neno lake ili afanye.
Amina.
Ndio maana tunaona kwenye Yeremia 1:11-12, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona kitu gani mbele yako? Yeremia anasema, Bwana, ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia Yeremia, hakika umeona vema, kwani mimi Mungu ninalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo tunapokutanika, tunapoombeana, Mungu lazima alithibitishe neno lake katika hekima ambayo kidunia ilikuwa imefichwa. Unapomwamini Mungu kuna vitu anavifunua, na ukikaa katika hivyo utamuona Bwana brother.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Paulo mtume anaongea, anasema katika kuhubiri kwake hakujenga ushawishi kutumia akili zake za kibinadamu, na ndiyo maana kazi ya Mungu haiendeshwi kwa akili ya kidunia, never. Ndiyo maana mtu anaweza akaenda theolojia, lakini bado akafeli kuisimamia kazi ya Mungu. Hii anayefanya kazi ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kiwango chetu cha imani kiongezeke na tuone majibu katika maisha yetu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuliangalia milango ya maarifa katika hiki kipengele cha aina mbili za maarifa. Namba moja, tukaona kuna milango ya maarifa.
Amina.
Maarifa, tukasema maarifa yote yanayokuja kwa mtu wa kawaida yanakuja kwake kwa kupitia milango mitano ya fahamu, ambayo nisema ni kuona, kusikia, kuonja, kunusa na kugusa. Haya ni maarifa yenye ukomo ambayo pia yameelezwa ni hekima ya kibinadamu. Haleluya! Ndio maana nikwambia hata daktari awe bingwa kiasi gani, lakini mwisho wa siku lazima ataondoka duniani. Yaani atake asitake, hata awe ni profesa, hata awe ni bilionea wa kiasi gani, mwisho wa siku lazima atang'oka katika ulimwengu huu. Sasa imani inatuthibitishia katika ulimwengu huu tusibweteke, tuwapitaji. Kuna mahali Yesu ametuandalia. Ndio maana unaposoma sasa Yohana sura 14 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa Baba yake mna makao mengi. Maarifa yenye ukomo ya kidunia yanathibitisha hatima ya mwanadamu, lakini tunapomwamini Mungu tunaona hatima ingine baada ya maisha katika ulimwengu huu. Na hiyo ndio kazi kubwa ya kukuaminisha wewe ili usijisahau katika ulimwengu huu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo daktari hata awe bingwa kiasi gani, mwisho wa siku ataondoka. Sasa sisi tunapomwamini Kristo, ninaamini kabisa pia Mungu kuna mahala pazuri anakuwa anatuandalia. Amen. Na tukaja kuangalia jambo la pili, maarifa ya ufunuo. Maarifa ya ufunuo haya msingi wake upo katika kumwamini na kumtegemea Mungu. Na nisema maarifa haya haweki msingi juu ya milango mitano ile ya ufahamu ambao mwanadamu anakuwa nayo. Ila nisema ile milango mitano itakusaidia wewe kujua kwamba Mungu yupo. Lakini pia tulisema maarifa haya yapo katika msingi wa kweli ya neno la Mungu peke yake. Na tulisema haya Hupokelewa kupitia Roho ya Mungu, ambayo hiyo Roho ya Mungu baada ya mtu kuwa ameokolewa, amebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ataanza kuelewa mafumbo ya Roho, si mafumbo ya mwili. Na ndio maana kanisa likikaa katika Roho, shetani hawezi akalishinda, kwa sababu mikakati yetu inayopangwa inakuja kutokea baada ya kuwa tumeipanga na kuiombea. Mtu wa mwilini atapoteana, kwa sababu yeye atakuwa anafikiria vitu vianze mwilini vije rohoni, jambo ambalo haliwezekani katika jina la Yesu. Lakini ashukuriwe Mungu, wewe uliyepata nafasi leo ya kushiriki ibada hii, na hata wale wanaotufuatilia kwa mtandao ambao pia wamepata neema ya kufahamu imani ni nini. Ndio maana tuko hapa, tunaamini kwamba huduma yetu haitaishia hapa mbele, na lengo kuu la huduma ni kuwa na eneo la kwetu la kudumu, na ndivyo ambavyo imani inatoa uhakika wa safari ambayo Mungu ameianzisha katika jina la Yesu. Kwa hiyo ushukuriwe wewe, haujaweka msingi katika kuona, umeamini kwanza. Katika kuamini tunaingia katika kundi la watu walioamini na majina yetu yakaandikwa mbinguni, kwamba hawa katika huduma ile Mwanjelwa ndio waliokuwa washindi wa imani, na wakaandika historia ya jinsi kanisa lilivyoanza, jinsi lilivyo na namna ambavyo limeshinda katika mtaa, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ninakutahadharisha, make sure kwamba unakuwa makini kumwelewa Bwana, kwa sababu kanisa lipo katika ufunuo wa kimungu mwenyewe, si kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukielewa vizuri jambo hili, hatutayumbishwa, hatutateteleshwa na uongo wa shetani, kwa sababu kazi ni ya Mungu.
Amen.
Na Yesu alisema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, na ishara mojawapo ni ya mimi kunifanya tufahamiane na wewe, tufahamiane na Tuntufye. Tuntufye amekiri kabisa, si akili zake, ni Mungu alimleta hapa. Ishara mojawapo ni jinsi ambavyo Mungu atengeneza njia tukafahamiana na Nestori. Before, kabla hata ajui kama mimi nitakuwa mchungaji. Kuna siku tuligongana naye tu kwenye kichochoro fulani, alikuwa anakimbia kazini kwake, ameshika soda. Nikamwambia, brother, tafadhali hata mimi naweza kuwa mgeni wako, nipatie soda. Akasema, mzee, kuna mtu ameniagiza huko. Leo tuko naye hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kimefichika sana. Kimefichika kama ambavyo Mungu ili kanisa anaonesha hatima linakokwenda, lakini anawafunulia watu wenye akili ili wajue kusimama na hii huduma.
Amen.
Na ndani ya huduma hii kuna majibu kwa ajili ya maisha yenu.
Amen.
Kwa hiyo usikubali mtu akakuchomoa katika imani. Angalia advantage ambazo wewe utazipata. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nimesema kuna matendo ya imani yatakwenda kuonekana. Kuna watu uchumi wao utabadilika vile watakavyokuwa wamelishika hili neno. Yesu alisema wa kwanza anaweza kawa mwisho, wa mwisho anaweza kawa wa kwanza. Itategemea bidii ya kuyashika haya ambayo ninayaleta kwenu, kwa sababu kumbuka, Mungu hana upendeleo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maarifa ya ufunuo haiweki msingi kwenye kuona, yanataka uamini kwanza, afu jambo litokee. Amen.
Amen.
Mfano kama mimi ninaamini kwamba kuna harusi itatokea, sijui ni ya nani. Sasa wewe ukisema sijui itatokea wapi, shauri yako.
Amen.
Ila mimi nasimamia kitu ambacho Mungu anathibitisha.
Amen.
Sasa muulize jirani yako, yamkini pengine ni wewe.
Lakini labda ni wewe.
Baba ni mimi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe usifanye mchezo. Mungu aliyesababisha mimi na Hasani tukafahamiana, hiyo ni imani kubwa.
Amen. Amen.
Na kuna majukumu makubwa ambayo Mungu ameweka mbele.
Amen. Amen.
Haiwezekani ukaamini alafu Mungu asifanye vitu kwako, huyo atakuwa sio Mungu.
Amen.
Kwa sababu unapochukua hatua ya kwanza ya kuamini, lazima Mungu afanye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwandishi wa kitabu cha Korinto anaongea maneno haya. Anasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Amen. Yaani kanisa msingi wake unaanza kujengwa kwanza kabla hatujaona. Ndio maana Mungu anamuuliza Yeremia, unaona kitu gani mbele?
Na Mungu si kila mmoja anaweza kumuuliza. Mungu anaulizaga watu kwa Kinyakyusa tukute wenye mahala.
Amen.
Kwa Kiingereza tunasema watu wenye makreva, si ndio?
Amen.
Kwa Kiswahili tunasema watu wenye akili. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi 14:2 anasema Mungu alichungulia kutoka juu mbinguni aone kama kuna mtu mmoja mwenye akili ambaye ni wewe. Ukayapokea maono haya na kuyaelewa na kuyaishi na kuyasimamia, uone Mungu atafanya nini kwako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo maarifa ya ufunuo haya yanategemea Mungu mwenyewe kuachilia neno la ufunuo.
Amina.
Amen.
Amen.
Neno la ufunuo itategemea sasa kiwango chako cha kumjua Mungu kikoje. Kwenye ufunuo si kila mmoja anaweza akaelewa. Na nisema kwenye ufunuo wa kimungu hata wachungaji hawezi wakafanana namna ya kuzelea huduma. Nisema huduma moja itatofautiana na huduma nyingine kutokana na mazingira ambayo Mungu ameiandaa.
Amina. Amina.
Kuna mtu hajanielewa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ndio maana nisikilize, tajiri aliyoko Baruku hawezi akafanana na tajiri aliyoko Dar es Salaam. Uongo au kweli?
Amina.
Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, tajiri aliyoko Baruku hawezi akafanana na tajiri aliyoko Dar es Salaam.
Amina.
Lakini pia hata kwenye ngazi za utendaji, mfano wa kiserikali, mwenyekiti wa mtaa anayesimamia mtaa huu hawezi akafanana na mwenyekiti wa mtaa anayesimamia mtaa wa Mwanza au Zanzibar. Kulingana na aina ya watu, lazima Mungu ataandaa mtu mwenye element ya watu aina hiyo.
Amen.
Na ndio maana mtu anaweza akashangaa maeneo ambayo tunatoka ni kwa nini Mungu ametengeneza uwiano katika ulimwengu wa roho. Anajua hawa watu wataelewana katika njia hii ambayo nimeipanga, ili waweze kumwaibisha na kumshinda nani?
Amen.
Ibilisi. Kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kukiona, ndivyo ambavyo natamani na wewe uanze kuona kanisa linakuelekea katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ufunuo wa msingi huu ni Mungu mwenyewe aliweza kutoa. Haleluya.
Amen.
Wangapi tunaenda pamoja watu wa Mungu?
Amina. Amina.
Kuna andiko tulisema wiki iliyopita, Kumbukumbu la Torati 29:29. Hebu mtu mmoja asome kabla sijamia sasa eneo la pili. 29:29 Kumbukumbu. Naomba nisaidie kusoma wewe uliyapata. Kumbukumbu la Torati 29:29. Soma hilo andiko moja.
Mambo ya siri ni ya Bwana
Anasema mambo ya siri ni ya
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
yetu sisi na watoto wetu hata milele. Maana yake kizazi huja huondoka, lakini kuna kizazi kinafuata. Kwa hiyo Mungu anasema mambo atakayoyafunua ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa tunaona kuna watoto wengi wanazidi kukua, wengine wamekuwa waimbaji. Haleluya. Lakini pia ndani ya kanisa kuna idara za aina tofauti zitafanyeje? Zitazaliwa. Maana yake nisema maono ni kazi ya Mungu, kitu ambacho ni endelevu. Na ndio maana pia nilisema wanaokufaga kiroho na kimwili ni wanadamu, lakini kazi ya Mungu haijawahi kufa. Kuna tujitu tunakuwaga na kiburi cha kiroho. Mwanadamu kwa asili anaweza akajisahau, akasema kuna baadhi ya vitu nitagoma kufanya, nione kama kazi hii itakwenda. Mtu akifanya namna hiyo ajue anajijaribu yeye. Mungu anaweza kuondoa mtu hata duniani kwa mtu ambaye ameona anakuwa ni kwazo katika kazi yake. Watu wamezoea kumwona Mungu kwenye eneo moja. Kwa hiyo nataka nikusii mtu wa Mungu ambaye Mungu ametuunganisha. Kama kuna mikakati na mipango tunaifanya, kazi ya Mungu si ya mwanadamu, si ya kubeza, ni kujitoa 100%, tutamuona Mungu. Wewe hapo ulipo huna ujanja mbele za Mungu. Na ndio maana injili inapohubiriwa niseme inatutengeneza. Mimi kupitia injili nimekutana na watu wenye level za aina tofauti, walioko serikalini, wengine ni mabillionaires, lakini pia wamekuwa ni wanyenyekevu. Nitakushangaa wewe na kauchumi kako ambako bado hakaja expand, alafu unaanza kutusumbua. Huyo atakuwa sio Mungu. Lakini kuna watu wamekuwa prosperity na ni wanyenyekevu, nimekutana nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikuonesha upana wa Mungu jinsi ulivyo.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu anapoleta ufunuo lazima tufanyie kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaishi kwa imani. Habakuki anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na anasema akisita sita moyo wake haupendezwi nao. Imani hii ndio itakayoleta mafanikio ya kanisa. Imani hii ndio itakayoleta mafanikio kwenye maisha yako. Na ndio maana ninaposimama kuisimamia sitaki mtu alete mchezo, kwa sababu najua imani ni vita.
Amen.
Na ili tushinde lazima tushinde tuwe na imani ya kutosha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hebu turudi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Nataka tumalize hapo haraka haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya 2, nitasoma mistari michache hii. Wakorintho wa kwanza sura ya 2, nitasoma mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Maandiko yameandikwa hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. 11 anasema maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake? Anasema vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna asiyefahamu ila roho ya Mungu. Mstari wa mwisho wa 12 anasema lakini sisi hatukipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Umeelewa vizuri sana?
Amen.
Ile roho iliyoko ndani yako ambayo Mungu amesema na wewe ikaweza kumudu mwili, kucontrol uje kanisani.
Amen. Amen.
Hayo mambo ya roho anayeweza kuyatambua ni roho wa Mungu aliyoko ndani yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye yupo katika mwili anaweza akaja kutaka kukonvince kwamba Hasani ni kama hauna haja ya kuwepo pale. Huyo mtu ujue yuko mwilini.
Amen.
Lakini pia hebu twende mbali kidogo. Mtu anaweza akaja akasema wewe mwanamke fulani huna haja ya kukaa na mwanaume aina fulani. Sasa umuulize yeye ndio kiwango chake kiko hivyo. Sasa mambo haya ya roho huwa ni Mungu anayafanyaga. Watu wa mwilini wakiwa wengi ndani ya kanisa wanakuwa ni wasumbufu. Wataweza kuona kama kuna baadhi ya vitu haviendi. Si kweli, mambo ya Mungu yanakwenda kulingana na Mungu mwenyewe anavyotaka yaende.
Amen.
Ametikia tuntufe na Hasani peke yake ndio ameelewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna machangizo mengi. Kuna mtu atasema toka mmeanza kuweka mikakati mbona ni kama kuna baadhi ya vitu haviendi. Wewe utakuwa tuna pepo. Kwa sababu mimi naona kuna vitu vinaenda.
Amen.
Narudia tena, nasema mimi naona kuna vitu vinafanyaje?
Amen.
Vinaenda kwa sababu ninaona katika roho.
Amen.
Kwa sitakubaliana na mtu atakayesimama kutaka kutuvunja nini? Moyo. Na ndio maana Amos anasema watu wawili wasipopatana hawawezi wakaenda pamoja. Hiyo njia kila siku itakuwa ni ugomvi.
Amen.
Kwa hiyo mchana wa leo unaomba Roho wa Mungu akae ndani yako, uanze kuona ni wapi tunafanyaje? Tunaelekea.
Amen.
Sasa Paulo mtume anasema mambo haya awezaye kuyajua ni Roho wa Mungu aliyepandikizika ndani ya mtu. Ndio maana kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wale mitume hawataweza kufanya jambo lolote kwanza wasipokuwa wamebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sio ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi watu wanabatizagwa, lakini mwisho wa siku wanarudi wanakuwa ni wapagani 100%. Ubatizo wa Roho ukikaa ndani ya mtu, huyo mtu element ya kukaa kipagani itatoka kwake, kwa sababu atajifunza kanuni ya kumsikiliza Roho wa Mungu ili asikosane na Mungu. Kwa ubatizo wa maji mengi ni ishara ya kukupeleka katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, ili siku zote hofu ya Mungu ikae ndani yako, mtu wa Mungu.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa mambo haya tukikaa vizuri katika roho, tutaona vitu ambavyo vinakuja mbele yetu. Shalom, shalom. Kwa hiyo tunaona Paulo mtume Anathibitisha juu ya jambo hili. Sasa leo nitaongea mambo matatu kwenye kipengele cha mwisho, msingi wa imani. Amen. Kila kitu unachokiona lazima kiwe na misingi. Sijaona sana ukiandika. Andika msingi au misingi ya imani. Na dakika kama 13. Nataka unifuatilie vizuri. Leo nataka sasa tuangalie msingi wa imani. Misingi ya imani ipo katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza tutaangalia asili ya Mungu mwenyewe. Eneo la kwanza tutaangalia asili ya Mungu mwenyewe. Lakini pia eneo la pili tutakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu akitoa ahadi hajawahi kushindwa kuitimiza. Amen.
Amina.
Lakini leo au kwa muda huu nataka tuangalie misingi hii kwa haraka haraka. Katika misingi ya imani ipo mitatu. Nitaanza na msingi wa kwanza.
Amina.
Asili ya Mungu mwenyewe. Unaweza kaandika hivyo. Huo ni msingi namba 1. Asili ya Mungu mwenyewe. Waandishi mmekwisha kuandika tayari. Unaposoma Ibrania 6:13-15, anasema kwa maana Mungu alipomuahidi Ibrahim, kwa sababu alikuwa ana mkubwa kuliko yeye mwenyewe kwa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana yake nini? Asili mojawapo ya Mungu, anapokuwa ameahidi kufanya jambo fulani, yeye atalifanya. Haijalishi wewe mwanadamu ukaona umechelewa au hujachelewa.
Amina.
Tunaangalia mfano wa Ibrahim. Wakati anaitwa kutoka kati ya ndugu na jamaa zake, alikuwa na miaka karibia 75. Lakini Mungu anakuja kuitimiza ahadi wakati anakaribia miaka 100. Kwa hiyo Mungu akiahidi huwa yeye atatimiza. Kama pia kuna jambo ameahidi katika maisha yako, usije ukasema mchungaji, nimechelewa sana katika jambo fulani. Mimi ninayemwangalia ni Mungu, sikuangalii wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama baada ya miaka 3 Mungu atakufanya kuwa bilionea wewe, lazima ujue kama Mungu hilo jambo atalifanya.
Amina. Amina.
Ila kwa kanuni na njia za kawaida hautaelewa, utaona ni kitu kigumu. Lakini wapo miongoni mwenu hapa watakwenda kufanikiwa sana. Amini ninachokwambia. Na kama uelewi utakuja kuona kwa macho.
Amina. Amina.
Kwa sababu ninaona uwiano katika ulimwengu wa roho, vile wanavyoamini, wanavyopokea na wanavyofanya.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, asili ya Mungu mwenyewe lazima pia tujue akiahidi amekwisha kuahidi. Ndio maana akisema nitakuokoa, nitakulinda, nitakuponya, hakuna ugonjwa utakao kuondoa katika ulimwengu kama Mungu bado hajapanga wewe uondoke.
Amina.
Hata wachawi wa dunia nzima waongozane, hata usipoomba watakuwa wanajisumbua tu bure, kwa sababu kama Mungu ana ahadi na wewe atafanya tu.
Amen.
Amen. Amen. Kwa Mungu asili yake hajawahi kubadilika. Sasa asili ya Mungu iko katika maeneo makuu matatu ambayo nataka tuangalie. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba Mungu hawezi kubadilika kamwe.
Amen.
Na jambo la pili, yeye hawezi kushindwa kamwe. Na jambo la tatu, hawezi kudanganywa. Maeneo matatu haya nataka tuyamalizie mchana wa leo. Amen. Turudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na mstari wa 14. Alipofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tunafahamu sote wakati Mungu anamtokea Musa akiwa anachunga mifugo ya baba mkwe wake, mara akaona kichaka kinawaka, akasema nitageuka nione maajabu haya.
Kwa nini kichaka hiki kinawaka na hakiteketei? Mara ghafla akasikia sauti yake inaitwa kutoka katikati ya ule moto. Mungu anaweza kaja kwa mtu kwa umbo lolote lile, kama ambavyo Tuntufye Mungu alikujia pale kwa umbo la sauti ya Roho, na ndiye aliyekuchoropoa ukaingia hapa, si akili zako.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa Musa akasema nitageuka nione maajabu haya. Akasikia sauti inamwita. Mungu akamwambia, nimeona mateso ya watu wangu Israeli, kilio chao kimenifikia mbinguni, nimekuandaa nikutume wewe ukawakomboe. Watu hapa wameumizwa katika mioyo yao, wana majeraha na kiasi kwamba ukikaa wakusimulia unaweza ukashangaa, lakini hawezi kusema kwa mtu yoyote, ila Mungu anaona katika mioyo yao, na Mungu amesikia msiba huo, anataka leo akugange roho yako. Ndio maana kwenye kitabu cha Injili ya Luka 4:15-16 Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwafungua wote waliofungwa, kuwaganga walio na majeraha katika mioyo yao. Kuna watu wana mioyo inavuja damu, kuna watu wana mioyo kuna misiba ndani yao, wamepoteza kabisa matumaini. Lakini leo nataka nikwambie, Mungu yupo, anataka kuondoa msiba huo moyoni mwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu, hawa watu ni watata, wataniuliza aliyekutuma ni nani, kwa sababu wewe Mungu hauonekani. Ilibidi Mungu amwambie Musa, umeshika nini mkononi? Akasema nina fimbo. Ndipo Mungu akaanza kufanya ishara na miujiza kwanza kwa Musa mwenyewe.
Amen.
Akasema, kwa sababu Bwana amenitendea haya, nina hakika na kukwenda hutaniaibisha. Ndivyo pia kilivyo kizazi cha leo. Watasema ni kweli mnaabudu, mnasali pale, huyo mchungaji alionana na Mungu wapi?
Amina.
Halo? Naongea na wewe mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini sikiliza nikwambie, before ya kukuhubiria wewe, mimi kuna ishara ambazo Mungu alizithibitisha katika maisha yangu.
Amen.
Na lazima pia ujiulize, nimezaliwa katikati ya jiji, nilikuwa na uwezo wa kufanya biashara kubwa ambazo unazifikiria, lakini huwezi kujua Mungu alinikamata kwenye kona aina gani. Kwa leo nataka nikwambie, Mungu huyu ni Mungu wa utaratibu, brother.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kanuni ngumu sana. Ninaomba Mungu akusaidie. Musa akasema hawatanielewa, kama ambavyo pia ndani ya kanisa kuna mambo mengi yanaweza kafanyika, mtu akasema hivi, unamwelewa mchungaji huyu? Never. Nisema wewe huwezi kuelewa, lakini Mungu anaelewa ni nini tunachokifanya.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, wewe nenda kawaambie, waambie mimi niko ambaye nipo, si wabishi. Akasema he, Musa tuambie aliyekutuma ni nani? Akasema yuko ambaye. Akasema utuonyeshe sasa. Utuonyeshe.
Amen.
Maneno haya pia alikutana nayo nani? Yesu.
Amen.
Unaposoma Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 6, Yesu anawaambia kina Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Amen.
Tomaso akamsikiliza, akasema sasa yatosha, tumechoka kukusikiliza wewe, utuoneshe huyo Baba. Akasema unawezaje kusoma aliyekuona wewe Yesu amemuona Mungu? Akasema la, msadiki, Baba yu ndani yangu nami ni ndani yake. Akasema kama muamini basi ziaminini kazi nazozifanya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza nini? Yesu na Musa walikuwa na uwezo wa kusimamia na kutetea wito ambao Mungu ameweka ndani yao. Na hata mimi pia leo sitahitaji kukodi mtu akunisemea, kwa sababu mimi nimemwona Mungu. Nikikwambia brother, ukifanya hivi utamuona Mungu, ujue ni uhakika 100% katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Wewe muulize jirani yako, unamwona mchungaji wa njanja huyu?
Unaona pastor wa njanja? Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio kama kuna mtu anaelewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo Yesu aliweza kusimamia vizuri wito. Ndivyo ambavyo pia tunaona Musa anaambiwa na Mungu, wewe kawaambie tu maneno mepesi. Na Musa alikwenda kwa, alikuwa na ujasiri kwa sababu aliposhika fimbo ikageuka kuwa nyoka. Akasema nitaipiga Misri kwa mapigo 10. Pigo la mwisho la 10 lazima kila nyumba itakuwa na msiba. Nitaachilia malazi na magonjwa ambayo hawajawahi kuona. Watakutana na umaskini na laana Ambazo hazijawahi kuwatokea. Lazima niwapitishe jangwani, niwanyoshe ili litimie neno ambalo Ufunuo wa Yohana 3:16-17 anasema wote wapendao Bwana anawakemea kisha anawarudi. Ndivyo ambavyo pia Mungu anafanya. Mungu ana adhabu braza. Watu wanasema tupo kwenye kipindi cha neema. Si kweli, neema ya kataa, tusifanye ubaya. Mungu pia anao uwezo wa kudili na mtu mmoja mmoja, akambana kwenye kona kisawasawa mpaka atubu, ajue kwamba Mungu sio wa kuchezewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanapita kwenye viminyo, wako mahali hapa, pona yao ni kujisalimisha kwa Bwana. Ndio maana mimi ninapohubiri siangalii uchumi ulionao, na namwangalia Yesu anayeweza kufanya kitu kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa Mungu akamwambia Musa, wewe kawaambie mimi niko ambaye niko. Tena akasema nenda kwa kujidai, usiangalie maisha ulio nayo, angalia mimi niko pamoja na wewe. Takuuliza mchungaji wako ana gari? Kuwa na gari sio sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa taarifa yako nimesha kumiliki vyombo vya moto. Jina Bwana libarikiwe. Na ninafahamu mziki wake. Licha hivyo sikuzaliwa kwenye familia ya kipina. Mzee wangu alikuwa na uwezo pia. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kuna vitu vingine ni vya kishamba.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Kuwa na gari ni sawa sana na mtu mwenye wake wanne. Utakuwa tuna sifa ya kutembea barabarani, lakini maumivu ulionao unajua wewe
mwenyewe. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka uwe na hakika na kitu ambacho nakwambia. Mungu akamwambia Musa, wewe nenda kawaambie mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo vipengele vitatu hivi nataka tuvimalizie haraka haraka. Kumbuka kwamba Mungu hawezi kubadilika kamwe. Wanaobadilikaga ni wanadamu. Unaweza ukashangaa ulikuwa na rafiki wakati una uchumi mzuri, vipi ukitetereka?
Anaachana nao wote.
Haleluya.
Amen.
Twati mundu ngibaka mundu.
Amen.
Hana kitu, kwisha habari yake, ndio wanadamu wao.
Amen.
Lakini Mungu akimpenda mtu anampenda upendo wa agape.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni mfano wa mtu aliyetumbukiza noti ya shilingi 10,000 kwenye oili. Atakumbuka thamani ile noti ya shilingi 10,000. Ataifuata hata ikidondokea choni. Wewe udondoshe kiburungutu kiko hivi, alafu na choni sio kirefu, tutashangaa umetindua masinki kule. Utaosha na maji vizuri, unatia mfukoni.
Amina.
Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu anatutazama kwa thamani ya upendo wake. Aliwafia walevi wote akasema njooni kwangu. Aliwafia makahaba wote akasema njooni kwangu. Aliwafia warushi wote akasema njooni kwangu. Makundi ya watu wa kila aina. Yesu anapowatazama upendo wa thamani unawaka ndani yake. Anaona sitakubali kuwapoteza hawa. Nimwachie shetani kirahisi watu ambao niliwaumba kwa mfano na kwa sura yangu. Akatengeneza njia kama komando fulani, akauvaa mwili wa kibinadamu, akaitafia katikati yetu, akaishi kama mtu ili anipate mimi, ili akupate wewe. Huyo ndiye Yesu ambaye tunamhubiri katika jina la Yesu. Haleluya. Afrika jitu kasemaga mpo tu mnapoteza muda. Sisi never kupoteza muda. Tunamtumikia tunaye jua.
Amina.
Sawa watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na dakika mbili nisikilize vizuri. Kumbuka kwamba Mungu hawezi kubadilika kamwe.
Amen.
Hassan alisha kudesign kwamba utakuwa giant.
Amen. Amen.
Na ile ofisi pale ilikupa Mungu hata kuja kubadilika kwamba Hassan hapana.
Amen.
Alafu jinsi alivyokumba ni tofauti na mimi. Haleluya. Na ndio maana pia hata alivyokuona binti yangu nikosea kumchonga Morris, ngoja nimrekebishe hivi.
Amina.
Hiyo haipo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Malaki sura ya 3 mstari wa 6 na kwenda kumaliza. Anasema kwa kuwa mimi Bwana si na kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Lakini andiko lingine angalia Yakobo 1:17-18. Asema kila kutoa hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes, kuna mtu hajanielewa. Hata wanangu wakianza kuimba hapa, Bwana alinena na Musa, Wewe angaliaga hata step. Kuna wengine wakiluka namna hii unaona kabisa kama ananesa anajidai hivi. Hafanani na mtu mwingine. We acha mchezo, hayo ni mambo ya Yesu.
Amina.
Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu ametufanya.
Amen.
Pointi ya pili, hawezi kushindwa kamwe. Kama asema atakupigania, lazima akushindie.
Amen.
Ayubu sura 42 mstari wa 2 asema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ukiangalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:20 anasema, kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, uwe hodari mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wangu yu pamoja nawe, yeye hatakupungukia wala hatakuacha, hasa itakapokamilika kazi yote ya utumishi wa nyumba ya Bwana. Mungu anamwahidi nani? Sulemani. Sulemani anaambiwa na babaye Daudi, kwa sababu Daudi alimwona Mungu katika maisha yake kwamba Mungu hajawahi kubadilika, never. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hajawahi kushindwa na hata kuja kushindwa. Wanaoshindwaga ni wanadamu. Jambo la mwisho, hawezi kudanganywa. Sasa hapa ndio patamu, tutaangalia wiki ijayo.
Amen.
Kuna watu wanamdanganyaga nani? Mungu. Katika maeneo gani? Mwambie jirani yako usikose ibada hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajidanganya, wanadhani kwamba wanaweza kumdanganya Mungu. Mungu huwa hadanganyi. Angalia Hesabu 23:19. Anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Lakini pia angalia Tito 1:2. Anasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi tangu milele.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Huko mbele tutakwenda kuangalia namna gani watu wanamdanganya Mungu kwenye mafungu, namna gani watu wanaferi kwenye ibada ya shukrani. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa mchana wa leo naomba niishie hapa, lakini kumbuka kwamba wiki ijayo tutakwenda kuangalia ili eneo. Mungu si mtu hata aseme uongo.